Natanguliza shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika mahala hapa, hasa kwa tukio hili. Kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuendelea kuniamini na kuniruhusu katika nafasi nyingine kwenda kwenye mchakato wa kutumikia nchi kwa nafasi ya ubunge kupitia jimbo la Makete. Kwa hakika namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, napenda kukupongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli Dar es Salaam tunakukaribisha sana, karibu sana Dar es Salaam. Dar es Salaam ni ya kwako. Na naamini utapata ushirikiano mkubwa sana hasa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Comrade Albert John Chalamila, lakini pia kwenye chama tawala cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Abbas Mtemvu, kamati ya usalama ya mkoa itakupa ushirikiano mzuri, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wasaidizi, wakuu wa vitengo, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi zingine za mkoa wa Dar es Salaam. Wote hawa ni watu wema, watakupa ushirikiano mzuri sana, na kwa hakika utajisikia faraja sana katika utumishi wako ukiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Binafsi pia namshukuru sana sana Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, chama chetu, kamati ya usalama na viongozi wote, kwa kweli namna alivyoshirikiana na mimi katika kutekeleza majukumu yangu, naamini kwamba kwa ushirikiano huu nawe utapata ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yako. Vile vile nawashukuru sana sana ninyi watumishi wenzangu wote katika nafasi zenu zote, hasa kwa kunisaidia kutekeleza majukumu kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli nawashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya Mungu Baba wa mbinguni awape weledi, muendelee kufanikiwa sana. Napofanya makabidhiano haya, ndugu yangu Abdalla Mhinte, naomba nikupitishe japo kwa muhtasari katika mambo ya muhimu ambayo utaenda na utaendelea pia kutekeleza kwenye shughuli zako za kila siku. Jambo la kwanza, naomba nikupitishe kwenye swala la ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkoa wa Dar es Salaam tangu uanzishwe haujawahi kuwa na ofisi rasmi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ofisi hii tunayotumia ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini kwa maana ya kwamba umiliki wa majengo haya ni majengo ya katibu tawala wa mkoa. Sasa mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kujenga jengo la utawala ambalo litatumika na watumishi walio katika ofisi yako kulingana na ikama na muundo uliopitishwa na ofisi ya Rais TAMISEMI ya mwezi Aprili 2025. Kwa sasa ofisi yako inatumia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala kama nilivyosema kwa ajili ya kutoa huduma. Sasa jengo hili, Mheshimiwa Rais, litajengwa katika kitalu au kiwanja namba 124 kitalu N, eneo la Magomeni Kondoa, lenye ukubwa wa mita za mraba 5964, na tayari ofisi ya Rais TAMISEMI imeshatoa idhini ya kuruhusu shirika la maendeleo la Dar es Salaam kwa maana ya DDC lililo chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kukabidhi kiwanja hicho kwa ajili ya madhumuni tajwa hapo juu ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Msisitizo na mkazo, Mheshimiwa Rais, ni kukamilisha maandalizi na mchakato uendelee kwa kasi zaidi ili kuharakisha ujenzi bila kupumzika, kwa maana ya usiku na mchana.
Jambo la pili ni uzinduzi wa soko jipya la Kariakoo. Utakumbuka 2022 soko la Kariakoo liliungua na moto. Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 28, bilioni 28 za Kitanzania kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa soko la Kariakoo. Ninavyosema hivi, soko mpaka sasa hivi limejengwa kwa asilimia 98, limekamilika. Maeneo ambayo yamebakia ni madogo sana ambayo hayazuii soko hilo kuanza kufanya kazi. Kwa mchakato ambao unaendelea sasa ni mchakato wa maandalizi ya kumwomba Mheshimiwa Rais kabla ya Oktoba 2025 awe ameshalizindua hilo soko. Na kama unavyojua, wafanyabiashara waliokuwa wanatumia pale, malalamiko ni mengi kidogo, wangetamani kuingia kwenye soko ili kuwa na sehemu tulivu na nzuri na bora ya kisasa ya wao kuweza kufanya biashara. Kwa hili, Mheshimiwa Rasi, Dar es Salaam ni kati ya jukumu ambalo unapaswa kulisukuma ili uzinduzi ufanyike mapema na Mheshimiwa mkuu wa nchi. Jambo lingine, Mheshimiwa Rasi, ni mfuko wa barabara wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa unaendelea na mchakato wa utekelezaji wa kuwa na mfuko pekee wa barabara kutokana na mapato ya ndani ambayo zaidi ya ile inayotengwa na 10% na kusimamiwa na TARURA. Kama unavyojua, mkoa wa Dar es Salaam una mtandao mkubwa sana wa barabara ambazo peke yake kwa kutegemea fedha ya TANROADS, TARURA na DMDP bado hazitoshelezi ukilinganisha na ukuaji wa jiji na ongezeko kubwa la idadi ya watu hasa kibiashara. Kwa hili, mapendekezo ya awali yaliwasilishwa tayari kwenye RCC na wazo hili bado halijakamilika na kuanza kutekeleza. Lakini kamati ilishaundwa kwa ajili ya kuchakata, kwa hiyo ni swala tu la kusimamia ili mfuko ule wa barabara uanze kufanya kazi. Tulishakaa kikao, tukajadiliana, document iko tayari, ni swala tu la kuweka mazingira ya kazi kuanza ili tuwe na mfuko kwa ajili ya kurescue barabara zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la nne, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, ni ujenzi wa shule ya sekondari ya mkoa katika manispaa ya Kigamboni. Hasa mkoa umeanza ujenzi wa shule maalum ya mkoa wa Dar es Salaam inayojengwa hapo Kigamboni. Lengo ni kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pili kupunguza wanafunzi wa kutwa kwa kuwekwa kwenye mabweni ili kuwakinga na madhara ya kijamii hasa watoto wa kike kupata mimba, lakini pia kuongeza wigo wa upatikanaji wa nafasi za masomo kwa watoto wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumla, mkoa wa Dar es Salaam unaendelea na ujenzi vizuri na majengo yanajengwa kwa mtindo wa ghorofa, lakini bado kuna changamoto kubwa ya uchangiaji, kwa sababu ilipaswa halmashauri zote kila mwaka zichangie milioni 500, lakini kumekuwa kidogo na ugumu wa halmashauri kuchangia kwa wakati au kutokutoa kipaumbele kwa sababu labda iko kwenye location ya Kigamboni, kila mtu anaona ingekuwa kwake ingekuwa bora. Kwa hili ni maazimio ya RCC, ni vizuri sana hili pia ukalisimamia ili kila mkurugenzi aweze kuchangia ili shule ile isimame, kwa sababu ni shule ya wana Dar es Salaam, mapato yote ni ya wana Dar es Salaam. Hakuna haja ya kuacha kuchangia au kurelax kuto kuchangia. Hizi fedha zote tutaziacha. Sisi tuko wakurugenzi kwenye halmashauri, wewe rasi upo sasa hivi, lakini hutokuwepo milele. Yuko wakati pia tutatoka, lakini tukiacha legacy nzuri, maana yake inakuwa ni heshima kwetu pia kwamba tulipokuwa sisi tulijenga kitu kizuri sana. Kwa ni kusihi sana Mheshimiwa Rais, hili wala sio kufumbia macho, ni kuwasimamia wakurugenzi wote kuhakikisha kwamba wanatenga ile milioni 500 kila mwaka shule iweze kujenga, tuache legacy kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Jambo la tano, Mheshimiwa Rais, ni uendelezaji wa kufanya biashara masaa 24. Na hili nikwambie kwamba tayari Februari 2025 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishazindua mkoa wa Dar es Salaam kufanya kazi masaa 24. Na hili ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Alimwagiza Mkuu wa Mkoa pamoja na Waziri wa Viwanda na Biashara kuhakikisha Dar es Salaam biashara zinafanyika masaa 24. Sasa sisi kama mkoa tulizindua, kilichobakia sasa ni wilaya kuzindua. Kama sitakosea, tayari uzinduzi mzuri ulifanyika kwenye wilaya ya Ubungo, nadhani na wengine wanaendelea na maandalizi. Ni vizuri pia kusisitiza na kuhakikisha kwamba hata wengine pia nao wanazindua ili kukidhi hoja na agizo la Mheshimiwa Rais na kufanya biashara masaa 24. Mazingira wezeshi pia ilikuwa ni ajenda muhimu sana kwamba ziko infrastructure mbalimbali zinatakiwa kujengwa kwa ajili ya security, fire, umeme, kamera ziwekwe na tulikubaliana. Kwa hiyo ni vizuri pia taasisi zote zile ambazo ziliombwa pia kusaidia kama TANESCO, TRA, DART, polisi kuhakikisha kwamba yale maelekezo wanatimiza ya kuweka angalau mchango wao kuwezesha Kariakoo kufanya vyema, pamoja na CCTV kamera kwa mkurugenzi wa jiji, naye pia kuna package yake ambayo alipaswa kuifanya, lakini pia uunganishaji wa sehemu maarufu kwa mfano masoko ya kimkakati, stendi za vituo vya mabasi na sehemu za kusafirishia pia ifanye kazi masaa 24. Ili Mheshimiwa Rais halina shida, wakurugenzi wote wanalijua, wakuu wa wilaya wanalijua, maadasi hao wote wanalijua. Kwa ni swala tu la kusimamia ili liwe badala ya kuwa maneno. La sita ni vikao vya robo. Mheshimiwa Rais, vikao vya robo vya halmashauri na taasisi za umma ndani ya mkoa ndiyo ajenda ya mafanikio yako. Vikao hivi wakati ninafika hapa vilikuwa vikaliwi, na kwa sababu nilipokuwa Kagera nilikuwa ninavizingatia sana hivi vikao. Niliona kuna gap kubwa sana kati ya watumishi wa serikali kuu na watumishi wa serikali za mitaa, na wakati mwingine ilikuwa kutuniana misuli. Mkurugenzi akitaka kufanya kazi TARURA au TANROADS kunakuwa na vikwazo. Sasa ni vikao hivi vya robo, Mheshimiwa Rais, vinaweza kukusaidia sana katika kujenga common understanding kati ya wewe, RS, wakurugenzi na ofisi za wakuu wa wilaya. Kuna wakati mwingine kunakuwa na hali ya kuwa na common understanding ya baadhi ya mambo, hata kwenye tozo hizi unakuta TANROADS wanatoza huku, mkurugenzi anatoza huku. Kuna wakati mwingine kunakuwa na shida mambo ya ICDs kwenye matozo. Vikao hivi vinaweza kusaidia sana na unaweza kuelewa haraka sana mambo mbalimbali ya halmashauri yasikupite. Lakini kupitia vikao hivi utapata nafasi ya wewe kujua mapato ya halmashauri trend ikoje, utapata kujua vyema watumishi wa halmashauri behavior zao zikoje, madeni yao yakoje, mahitaji yao ni nini, staffing yako ikoje, gap iko kiasi gani. Ni vikao hivi utapata kujua hata matumizi ya fedha za serikali zinatumikaje. Lakini vikao hivi pia utapata kujua progress ya utekelezaji wa miradi kwa kila halmashauri inakwenda kwa namna gani. Kwa vikao hivi mimi nikushauri ni vizuri ukaviendeleza ili vikusaidie kwa ajili ya kuwa pamoja, lakini na kusaidiana katika utekelezaji wa miradi. Hata unapokwenda kusimamia itakusaidia, unajua unakwenda kuwashauri kitu gani.
Nafahamu wakurugenzi wana vikao vyao vya full council, yako mengi. Kukabidhiana ukatibu tawala wa mkoa sio jambo la siku moja. Nadhani Bwana Mhinte tulishaanza kukabidhiana muda mrefu na bado hatuwezi kumaliza leo. Leo ni formality tu.
Makabidhiano ni furaha. Unajua ukiteuliwa alafu unakwenda kuchukua nafasi ya mtu ambaye anaondoka kwa namna ambayo yeye mwenyewe hakuipenda, unayekwenda kukabidhiwa nao unakuwa mnyonge kidogo. Ni kweli sio kweli? Lakini kwangu mimi ni furaha kwa sababu dokta ni furaha sana kwa sababu dokta anaondoka yeye mwenyewe akiwa ameridhika, amefurahi na anakwenda kufanya kazi ambayo yeye mwenyewe ameridhika. Hata mimi nina furaha nikimpigia simu kwamba huku ulikokuacha kunaungua, hebu niambie maji yanapatikana wapi kwa ajili ya kuja kuzima. Inakuwa rahisi, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni siku yenye furaha kwa sababu tunakabidhiana ofisi kwa njia ya furaha sana. Na kwa hiyo kwa jambo hili kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ambayo hakika inaacha nafasi ya kufanya kama deni la sasa kuanza kutenda majukumu yale ambayo mwenzangu ameyaacha. Dr. Nguvila, nashukuru sana kwa maneno mazuri ambayo umeyatoa hapa, lakini nataka nikuhakikishie nina siku chache hapa tangu nimeteuliwa, na ningependa nitumie nafasi hii kuwashukuru hawa watendaji wote kwa ujumla wao. Katika hizi siku chache ambazo nimekuwepo hapa, wamenishika mkono, hawakuniacha. Wamenishika mkono, wamenipitisha katika kila kona ya ofisi hii na hata nje ya ofisi, kuniambia Dar es Salaam inafanyaje mambo yake. Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba kwa kipindi hiki kifupi ambacho umeniacha na nimekutana na hawa watu kimekuwa ni kizuri, na hiyo imekuwa ni ishara kwamba huko mbele tunakokwenda pia kutakuwa ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo jamani, nawashukuruni sana sana kwa kipindi kifupi, na niwaombe sana huko tunakokwenda tuendelee hivi ambavyo tumeanza. Dokta ametuachia mambo mengi ya kufanya hapa. Nilipokuwa nikisikiliza baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyasema, ni yale ambayo ameweza kuyasema kwamba naondoka, nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha hiki. Dokta ametuachia mambo mengi ambayo amekuwa akiyataja hapa wakati akizungumza na sisi, na inaonyesha aina ya majukumu ambayo anaacha kwenye ofisi ya RAS. Alipokuwa akisema, anasema RAS nimeacha hiki, nimeacha hiki, lakini mimi nilikuwa nasema ametuachia na sisi wote, si ndio jamani? Sio mimi peke yangu. Kwa hiyo tuko wote kwenye kutekeleza haya ambayo mwenzetu ametuachia. Pale alipoondokea yeye, na sisi ndo tunaanza kukanyaga hapo kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo tuna kazi kubwa mbele ya kufanya haya ambayo mwenzetu ameacha, na sisi tunataka tukuhakikishie wewe kama mdau wa Dar es Salaam, haya uliyoyasema au uliyoyaacha tutayafanya kwa nguvu zetu zote, na hatutaacha kauli yako iondoke chini. Sisi tutashika pale ulipoishia na tutafanya kazi yetu kwa nguvu zetu zote na kwa maarifa kadri tutakavyoweza. Nisingependa kurudia kutaja aina mbalimbali za miradi ambazo zimetajwa, kwa kuwa sisi wote tumeisikia na sisi ni jukumu letu kwenda kuanza kupitia kimoja baada ya kingine katika hivi ambavyo vimetajwa na mwenzetu. Na ni kwa hili tu tutalifanya vizuri na wala hakuna shida, kwa sababu watu walioko hapa ni watu ambao ni mahiri na wana uwezo mkubwa wa kufanya haya. Nikuhakikishie rasi unayoondoka huko unakokwenda, sisi hatutakuwepo kwa maana ya mwili na uwepo wetu, lakini katika fikra zetu za kila siku tutakuweka, na maombi yako kwamba tukuombee, kila mtu amesikia, na tunataka tukuahidi kwamba tutakuweka katika maombi yetu, tukiamini kwamba mafanikio yako pia ni taswira kwa kwetu sisi, na tunaamini utafanya vizuri sana sana sana. Na mengi ambayo yameshazungumzwa na mwenzangu hapa, sisi wote tumeyasikia. Tunachowajibika nacho sasa ni kwenda kuyafanyia kazi, ni kufanyia kazi tu, wala sio kitu kingine.
Wakati tutakapofika kuanza kutekeleza baadhi ya ambayo yamesemwa, kama kuna mtu atakwazika au atajisikia vibaya, ajue tu ni sehemu ya kazi, wala hakuna mtu mwenye nia ya kuja kumkwaza mtu hapa. Nia yetu ni kufanya kazi, wala sio kitu zaidi ya hapo, na lengo ni ile la kufanya kazi katika mazingira mazuri. Na hapo awali niliwahi kusema kazini ni mahali pazuri, kwa sababu ndipo mahali ambapo tunatumia muda mrefu. Bahati nzuri na mwenzangu ameelezea, kwa ni mahali ambapo tunatakiwa tufanye kazi kwa uzuri, tupapende kazini kwetu, tufanye kazi, tukimaliza tunarudi nyumbani kwa furaha, ili tupende kurudi kesho yake siku nyingine tena. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa utulivu huu, niwatakie jioni njema, lakini pia tumuombee mwenzetu safari njema kurejea Makete, na tumuombee shughuli zake huko Makete ziwe nyepesi, na sisi zetu pia ziwe nyepesi.